Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa ufafanuzi kuhusu kifo cha dereva wa lori kilichotokea mnamo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 5 usiku huko kituo cha afya Igawilo kilichopo jijini Mbeya. Ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 3 usiku huko kituo cha afya Igawilo kilichopo jijini Mbeya, Abrahamu Isa Mohamed au alimaarufu Hassan mwenye miaka 61, dereva na mkazi wa Dar es Salaam alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu baada ya kukutwa akiwa ameugua ghafla na kupoteza fahamu katika gari alilokuwa akiendesha namba T322 DSN na tela yake ilikuwa ni namba T.322 DSS aina ya Scania Tanker kutoka Dar es Salaam ambalo lilikuwa linaelekea mkoani Mbeya kuelekea Tunduma na hatimaye Kongo. Lilikuwa na diesel na petroli. Mapema siku hiyo askari polisi wakiwa kazini walipokea taarifa kuwa gari hilo limekuwa maeneo ya Sambwengo ambayo iko Inyala likiwa linaendeshwa kwa uzembe likiyumba barabarani na kusababisha uharibifu kwa kugonga magari mengine, na hadi hapo lilikuwa limeshagonga magari mawili. Gari hilo lilisimamishwa na askari, ndipo askari waliamuru dereva kushuka kwenye gari hilo, lakini alikaidi kutii amri halali. Ndipo askari walitumia nguvu ya kadiri na kufanikiwa kumshusha na kumfikisha kituo cha polisi Inyala, na baadaye walipoona hali yake sio nzuri walimpeleka kituo cha afya Igawilo kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini alifariki. Chanzo cha kifo chake kinaendelea kuchunguzwa na sampuli zimeshachukuliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Awali, mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2021, dereva Abraham Isa Mohamed almaarufu Hassan mwenye miaka 61 akiwa njiani akitokea Dar es Salaam alifika maeneo ya Chimala, alianza kujisikia vibaya na kulazimika kwenda hospitali ya Mission Chimala ambapo alipokelewa na Daktari Peter Saif Kigombola. Alimueleza daktari huyo kuwa anajisikia vibaya na mwili umechoka. Alipewa admission na mnamo asubuhi yake tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021 alipigwa x-ray ya kifua na kubainika kuwa anasumbuliwa na homa ya mapafu, yaani ni pneumonia. Hivyo madaktari walishauri atengwe na kuendelea na matibabu, lakini ndugu zake walikataa na kuamua kumchukua na kuondoka naye wakidai anaenda kutibiwa mji mdogo wa Tunduma mkoani Songwe. Baadaye walimkabidhi tena gari hilo, ndipo alianza kuendesha huku akiyumba na kugonga magari mawili, moja likiwa likiendeshwa na Eric Raymond miaka 36 mkazi wa Kinondoni Dar es Salaam lenye namba T 327 DDJ na tela yake ilikuwa ni namba T 925 DDJ aina ya FAO, ambao dereva wake alitoa taarifa kuwa limegongwa na kusababisha uharibifu. Napenda kukanusha kipande cha video kilichokuwa kinasambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuwa dereva huyo aliuawa kwa kupigwa na jeshi la polisi na askari wa jeshi la polisi. Kipande hicho sio sahihi kwa kuwa jukumu kubwa la jeshi la polisi ni usalama wa raia na mali zao, na askari hao walifanya kazi yao kwa uweledi baada ya gari hilo kuonekana likiyumba barabarani na kugonga magari mengine, na walipofanikisha kumtoa huyo dereva na kumkimbiza kituoni na hatimaye hospitali, lengo lao kubwa lilikuwa ni kuangalia usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo kauli iliyokuwa inatolewa na hiyo klipu sio sahihi. Napenda kutoa rai kwa wananchi wa Mbeya Kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kudhibiti hali ya usalama wa raia na mali zao, na hasa hasa ajali mbalimbali ambazo zinajitokeza katika barabara zinazoingia na kutoka Mbeya, ambazo ni hali ya milima na ambazo mara nyingi zimekuwa ni ajali za kutisha na kuchukua maisha ya watu pamoja na mali. Kwa hiyo jeshi la polisi liko ana kwa ana na wananchi katika kutekeleza jukumu lake kubwa la usalama wa raia na mali zao.